يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia mimi na nyinyi kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu katika siku kama hii, siku ambayo ina khaswaisi nyingi Mwenyezi Mungu wanazuoni amezieleza, na miongoni mwa ulama ambao wameizungumza siku ya Ijumaa na mambo yake na khaswaisi zake ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Maadi mujalladi wa kwanza, ameeleza mambo mengi yanayofungamana na siku ya Ijumaa, namna gani Mwenyezi Mungu ameihusisha siku ya Ijumaa, namna gani waliotangulia waliikosa siku ya Ijumaa tukaipata sisi, na mengineyo mengi. Itakuwa ni hasara ndugu zangu Waislamu ikifika Ijumaa Muislamu asijishughulishe na siku kama hii, bali akaiona ni sawa na siku nyingine. Mtu kama huyu atakuwa amehasirika, na twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah asituhasirishe la hapa duniani wala kesho siku ya Kiyama. Tumwombeni Mwenyezi Mungu aliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, walioko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, na ikifika wakati wetu na sisi wa kuondoka atupe kalima ya shahada, tukakutane na Mola wetu hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Katika dakika chache ambazo ndugu zangu tunazo, tutazungumza vipi Uislamu umemkinga Muislamu na maradhi ya kinafsi. Vipi Uislamu umemjaalia Muislamu awe haugui hasa maradhi ya kinafsi.
Tatizo la mtu kutaka kujiua, miongoni mwa asbabi ambazo ulamai wamezitaja ni sababu gani? Na wakati mtu anapopitiwa na sababu za kutaka kujiua, ni mambo gani lau atashikamana nayo katika Uislamu, fikra ya kujiua itaondoka katika mawazo yake? Ni maudhui marefu kwa hakika, na siwezi kuyazungumza kuyapa haki yake kuyazungumza, lakini twataka tuone nubdha namna gani Uislamu watufundisha katika masala haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu, amemtukuza. Walaqad karramna bani adama, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, akambeba nchi kavu, baharini, akamruzuku vyakula vizuri vya halali, akamfadhilisha juu ya viumbe vyote. Ni aya imo ndani ya Suratul Isra. Katika jumla ya Mwenyezi Mungu kumkirimu na kumtukuza mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemhalalishia mwanadamu ale vyakula vizuri vizuri, vyakula vya halali. Kwanza kiwe ni kizuri, kisha kiwe chakula hichi ni cha halali. Na ndiyo Mwenyezi Mungu aliposema kuambia mitume, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Mwenyezi Mungu awaambia mitume alayhimussalam, kuleni vyakula vizuri vya halali na mufanye mambo mema. Kisha Mwenyezi Mungu akatugeukia sisi, ya ayyuhalladhina amanu kulu minat tayyibati. Mwenyezi Mungu akatuamrisha sisi tule vyakula vizuri vizuri vya halali ambavyo ametuhalalishia sisi. Hii ndugu zangu, ina maana tukimuona mtu yuwala kitu ambacho kwamba si kizuri, kwa mfano Mwenyezi Mungu atutukuze tusile vitu kama hivyo. Leo tukamuona mtu yuwala choo cha binadamu, au tukamuona mtu ana kiu yuanwa mikojo, iwe ni ya mwanadamu au iwe ni mikojo ya nyama, la samaha Allah. Mtu kama yule tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na aliwaamrisha mitumi tule vile vizuri vizuri na tunwe maji mazuri ambayo kwamba ni ya halali. Tutakapomwona leo mtu mathalan yuwala chakula ambacho ni sumu, tutamwambia kwa Mwenyezi Mungu amekataza, kwa sababu takrim ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni ale vyakula vizuri tena vya halali. Na hapa ndugu zangu, Uislamu haukuhalalisha ila kizuri, wala Uislamu haukuharamisha ila kibaya. Mathalan, tuchukue mfano wa nguruwe. Kwa nini Uislamu umemharamisha nguruwe? Pengine mtu akafikiria akasema nguruwe lina sura mbaya, kimwangalia yale mashikio yake alivyoketi, jipua lake lilivyo, mdomo wake ulivyokaa, basi labda Uislamu umekataza mtu kula nguruwe kwa sababu mandhar, shakli yake ni mbaya. Lakini Uislamu haukuharamisha nguruwe kwa sababu labda nguruwe ana shakli na mandhar mabaya. Kuna wanyama wana sura mbaya kuliko nguruwe, na Uislamu umehalalisha walio wanyama hao. Kwa hivyo Uislamu haukumharamisha nguruwe kwa sababu ya mandhar na shakli. Uislamu umemharamisha nguruwe kwa sababu ndani yake kuna madhara. Wala mtu asije akafikiria akasema labda Uislamu umemharamisha nguruwe kwa sababu pengine nguruwe ana mafuta mengi. Sasa Uislamu ili kuchunga afya za watu hautaki mtu ale nguruwe kwa sababu ya mafuta. La, kuna wanyama wana mafuta mengi katika miili yao na Uislamu umeturuhusu tuwale wanyama kama hao. Mathalan, tumchukue kondoo. Nani asiyejua kwamba kondoo ni katika wanyama wenye mafuta? Lakini leo Uislamu haukutwambia kwamba kondoo ni haramu. Kondoo ni halali, aweza kulika Ana mafuta mengi kwa sababu hana madhara, yule mnyama hana madhara. Nguruwe ameharamishwa ni kwa sababu ana madhara. Wala mtu asije akafikiria akasema lakini nyama ya nguruwe mimi yanidhuru. Hatuzungumzii mtu mmoja mmoja, twazungumzia kwa jumla. Kwa jumla hana madhara. Sasa mimi ikiwa afya yangu kondoo yuwanidhuru, ni sawa na yule ambaye kwamba akitumia sukari kwenye chai hudhurika, ni sawa na yule ambaye kwamba akila sima hudhurika mathalan, ni sawa na yule ambaye akila sukuma husikia kiungulia. Hatutosema ya kuwa mathalan ni haramu kula vitu hivi. Wewe kwa afya yako wewe haikufai, lakini watu wengine wakitumia hawana neno. Kwa hivyo Uislamu watukufu, ndugu zangu, Uislamu umehalalisha kila kilicho kizuri na Uislamu umeharamisha kila kilichoko kibaya. Na ndio utamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika al-i'tinau bil jasad, katika kuutetea mwili wa Muislamu, utaona Mtume amehimiza sana watu wafanye mazoezi. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldha'if, mu'mini ambaye kwamba ana nguvu kwa Mwenyezi Mungu ni bora na yuwapendekeza kuliko mu'mini mnyonge. Nguvu hizi mu'min amezipata namna gani? Yuwajishughulisha na mazoezi. Na ndiyo Mtume Muhammad ukisoma tarikhi yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akiwahimiza masahaba kushindana katika mambo ambayo yataifanya miili yao iwe na nishati. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu Sabqi wa Ramyi, katika Bulughul Marami na katika vitabu vingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwashindanisha masahaba juu ya farasi. Mathalan, Mtume ameweka zawadi, yeye Mtume ameweka zawadi kuanzia Hafia, nazungumza kama hadithi ilivyokuja, kuanzia Hafia mpaka Thaniyatul Wadaa. Mutasimama Hafia, kila mmoja amepanda farasi wake, mutashindana kumpeleka farasi mbio, atakayefika mbele Thaniyatul Wadai atapewa zawadi. Na vijana wa masahaba walikuwa wakishiriki, kina Abdullah ibn Umar na wengineo, ni katika waliokuwa wakipanda farasi wakishindana juu ya farasi kama wale, ambapo sote sisi twajua kupanda farasi na kukimbia mbio na farasi ni sehemu katika mazoezi. Mtume alikuwa akiwahimiza masahaba. Mtume alikuwa akiwahimiza masahaba wawafundishe watoto wao kuogelea baharini. Alimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kuachilia vyembe. Kwa nini Mtume yuwahimiza watoto wafundishwe kuogelea baharini? Ni kwa sababu sote sisi twajua kule kuogelea baharini, maji ya bahari na uzito wake, ile mtu kuogelea akawa yuwayapiga mara amezama, mara amefloat juu ya maji, sote twajua kwamba ni sehemu katika mazoezi. Sasa haya ndugu zangu ni katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiyahimiza ili kiwiliwili cha Muislamu kiwe na nguvu na kiwe na nishati. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata mereka kwa siku hizi ile sijui wrestling zilikuwa zikifanyika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba walikuwa wakija mbele ya Mtume. Kwa mfano kama hadithi iliyokuja, Samura ibn Jundub alipokuja mbele ya Mtume akafanya mereka na mmoja katika masahaba, wakawa wameshikana mereka, nani atamwangusha mwenzake? Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameketi yuangalia muswaraa wa masahaba. Bal Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi, akaja bwana mmoja aitwa Rukana. Rukana ni bwana mmoja ana afya na mpaka watu wamuogopa mashambani Madina, watu wamuogopa kwa sababu ukishikana mereka na yeye wewe utakwenda chini. Rukana akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, watu wasifu wasema nimewashinda watu wote kwa mereka, lakini wewe utanishinda na mimi sioni kama kuna wakunishinda hapa. Kwa Hivyo kama uko tayari tushindane mereka. Mtume akasimama sallallahu alaihi wasallam, wakashikana mereka na Rukana akaangushwa chini sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni kiongozi. Onaje lao mtu atatufuata hizi maustadhi wa leo, naambia Ustadh Muhammad, onaje tushikane mereka, niletee vitabu nisome, unaambie masala haya kwa namna gani niyafanyie tahlil. Lakini tukifika mahali tena pa mereka ni kutiana kwenye madhambi na kudhaniana vibaya bure. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amelifanya kwa sababu awafundisha masahaba kuwa almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldhaif. Kila mwili wako ukiufanyisha mazoezi, ukiwa na nguvu, ukiwa na afia, kwa Mwenyezi Mungu wapendekeza kuliko yule ambaye kila siku ni presha, masukari, manini, kila siku maradhi yote ni yake yeye. Kwa Mwenyezi Mungu huyo hapendekezi. Nikiyazungumza haya ndugu zangu, narudi pale mwanzo kusema ya kwamba Uislamu umepigania sana afya ya hichi kiwiliwili hichi ambacho kwamba sisi leo tuko nacho, hichi kiwiliwili. Na wallahi ndugu zangu, lau tungelikuwa tufanya mazoezi, haki ya kufanya mazoezi, hakungekuwa na haya mambo tunayosikia leo, mara masukari, mara mapresha, mara makansa, mara nini, kwa sababu mwili wa mwanadamu wataka ushughulishwe, mwili wataka utolewe jasho, mwili wataka utingishwe alal aqali kila siku muda fulani, ndiyo afya iweze kuwa na tawazun katika mwili wa mwanadamu kama yule. Lakini Uislamu haukupigania tu afya ya mwili, Uislamu umepigania pia afya ya akili. Chochote ambacho chaidhuru akili yako, Uislamu umekuja kukwambia usifanye, kwa sababu akili yako ni muhimu iwe na afya. Na ndio hapo utakuta Uislamu umeharamisha pombe na chochote ambacho kwamba chalewesha. Kwa nini? Kwa sababu pombe huifanya akili ya anayetumia ikawa ni gonjwa. Lakini Uislamu haukupigania akili peke yake, bali Uislamu umepigania mambo mengi kwa mwanadamu. Katika mambo ambayo Uislamu umepigania, umepigania al-i'tina'u ala sihhati nafs. Uislamu umepigania afya ya nafsi yako. Hii nafsi yako, roho yako ambayo iko kati ya mbavu zako, ndiyo inayokutaharakisha, ndiyo inayokupeleka huku na huku. Uislamu umekuja ukakwambia namna gani satuhafidhu ala sihhati nafsika, vipi utaipigania na utaitetea siha ya nafsi yako. Mwili wako uwe na afya, akili yako iwe na afya, lakini wa fi nafsi alwaqti, na roho yako, nafsi yako iwe na afya. Na ndipo hapa ndugu zangu Waislamu utaona Uislamu una mambo mengi ambayo umepigania. Katika mambo ambayo Uislamu umepigania, Uislamu umetufundisha sana, Kiarabu waita as-saitaratu ala nafs. Uislamu umepigania sana kila mtu aweze kuikontroli nafsi yake, kila mtu aweze kuipigania na aidhibiti nafsi yake, ili kupatikaniwe as-saitaratu ala nafsi. Uislamu katika mambo ambayo kwamba umekataza mtu kuwa na hasira nyingi. Hasira. Yeye ukamwona mtu amekasirika mpaka yuatetemeka, zote hizo ni hasira. Ukamwona mtu amekasirika mpaka macho amekuwa mekundu, lau kuna jiwe mbele yake pia litavunjika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kujaribu kupunguza kusipatikaniwe madhara na kupatikaniwe asaitaratu ala nafsi, Uislamu umekuja ukamkontroli mtu katika mambo ya hasira. Na ndio ule sahaba mmoja aliyekuja mbele ya Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ausini, niusie. Mtume alimwambia la taghlab, akamwambia zidni. Mtume akamwambia la taghlab, akamwambia Mtume zidni. Mtume akamwambia la taghlab. Mtume anapomwambia mtu la taghlab, haimaanishi kwamba asikasirike, Lakini yuwamfundisha kwamba ukikasirika, saitir ala ghadhabika, wewe mwenyewe zitawali hasira zako, usiziache hasira zikakutawali wewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wakati mwingine humtokea mtu akakasirika sana, Mtume katika hadithi yasema la talaqa fi ighlaqin, la talaqa fi ighlaqin. Nini maana ighlaq? Ighlaq ni mtu ambaye amekasirika hasira nyingi mpaka ghaba anil wa'i, hajielewi. Mtu ambaye kwamba amekasirika kiasi, lau akili yake imerudi, ukimwambia ulikuwa namna kadhaa kadhaa kadhaa, atakwambia mimi sijui kamwe kama nilifika huko. Huyu ni mtu ambaye akikasirika akifika daraja hiyo, hata akimwambia mkewe nimekupa talaka, talaka haipiti. Na hapa ndugu zangu, naomba nifanye tambihi, mtu asije akaichukua hii hadithi akawa juacheza nayo, kwa sababu kuna watu ambao kwamba huja mtu akwambia ustadhi, mimi nilimwacha ikiwa nina hasira. Hasira zako Kiarabu zaitwa ighlaqi. Ighlaq ni mtu akasirike mpaka apotee fahamu yake hivi haijielewi. Sio wewe umejitia hasira za urongo na kweli, umevunja glasi mbili tatu, umwambia mke nimekuacha, kisha baadaye talaka zimfika tatu, sasa wasema mimi nilimwacha ikiwa nina hasira. Tuangalieni ndugu zangu Waislamu, Mtume hakusema la talaka fil ghadabi, la. Mtume hakusema hakuna talaka kwenye hasira. Kwanza hakuna anayeacha mke ila huwa ankasirika. Nani ambaye humwacha mke huku achekacheka naye, amemnunulia ice cream au pengine wala mahali huku achekacheka, basi mke wangu na kuandikia talaka hii, nimekuacha talaka moja kwanza. Nani hufanya hivyo? Hakuna anayeacha mke ila huwa wakati akimwacha amekasirika. Hadithi yasema la talaka fi ighlaqin. Ighlaq tumesema ni zile hasira ambazo humfanya mtu akapoteza wayi, akawa hajielewi, mtu ambaye kwamba amepotea, hayuko katika ulimwengu wenu. Hiyo ndiyo ighlaqi. Na talaka wakati kama huo ikitokea huwa haipiti, kulikobakia talaka yapita. Sasa utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yaweza mtu akasirika kafika daraja hiyo, utamuona Mtume amemtetea akasema huu talaka yake haipiti. Na ndiyo utamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapowaona masahaba wakati mwingine wateta, Mtume alikuwa akijaribu kutoa mwongozo, lakini alikuwa akijaribu kutoa mwongozo wa mbali, kwa sababu kipindi kile yule ambaye kwamba amekasirika huwa akili yake haiko. Mtume ameketi na mmoja katika masahaba wazungumza, ghafla wakaona watu wawili, masahaba wawili wateta, na mmoja hasira zake zilikuwa juu. Mtume na huyu sahaba akawa muangalia. Mtume akasema, inni la a'lamu kalimatan, mimi najua kilma, lau huyu aliyekasirika atakisema, la hadaa ghadabuhu, hasira zake zitatulia. Yule sahaba aliyekandwa Mtume akamuuliza, wama huwa ya Rasulullah, neno gani? Mtume akamwambia, akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira zake zitashuka. Lakini Mtume hakumwambia yule aliyekasirika. Huyu aliyokuwa kando ya Mtume akampigia ukelele, akamwambia qul a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule aliyekasirika akamgeukia akamwambia, atarani majnunan, waona mimi nina wazimu? Waniona mimi nina wazimu? Mbona Mtume hakumwambia yeye sema a'udhu billahi minash shaitani rajim? Mtume alikuwa ashamuangalia huyu mwenye hasira, ajua ya kwamba lau nitamwambia lolote aweza hata akamtukana Mwenyezi Mungu. Mtume ikawa amwambia huyu, huyu akakimbilia kumwambia, na jawabu likatoka, akamwambia atarani majnunan, hivyo nidhania mimi nina wazimu mpaka wanaambia niseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukimsoma utaona amejaribu haki ya kujaribu Kutufundisha ile as-saitaratu ala nafsi, kwa sababu inapopatikaniwa as-saitaratu ala nafsi, kila mmoja aweza kuikontroli nafsi yake. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya tunayoyazungumza ni al-amradhu nafsia, na yako mengi al-amradhu nafsia: mtu kuhuzunika mara kwa mara, mtu kujililia mara kwa mara, mtu kuona kadhaa wa kadhaa, mtu kujiona kwamba ametengwa. Haya yote ni katika al-amradhu nafsia na ni katika mambo ambayo Uislamu imehalij kwa daraja kubwa, kwa sababu hii nafsi, ndugu zangu, lau Muislamu hataweza kuidhibiti, hataweza kuishikilia vizuri, ndiyo inayoweza kumpelekea mtu akapitiwa na mawazo ya kuwa hana faida ya kuishi, ni afadhali afe aondoke duniani. Wallahi ndugu zangu, kuna watu leo tukimswalia maiti, akibeba ile jeneza wakati yuenda kuzika, hupitiwa na fikra, kwa nini nisiwe mimi ndio leo nimebebwa? Kwa nini bado naishi mimi? Kwa nini mimi nisingelikuwa nimekufa? Yale mambo ambayo kwamba yampitia katika nafsi yake, mambo ambayo kwamba yuwayahisi ndani ya nafsi yake, yampelekea mahali kama hapa. Kitu ambacho twasema alhamdulillah, fikra ya watu kujiua katika Uislamu twaweza kasema nisba yake ni kidogo sana. Ni fikra ya mtu kujiua katika Uislamu twaweza tukasema nisba ndogo, labda tuseme ni 5 katika 100 au ni 10 katika 100. Yani Muislamu kushikwa na matatizo mpaka akawa na fikra ya kujiua si rahisi, ingawaje ni mambo hutokea. Lakini ndugu zangu, waangalieni wasiokuwa na dini, waangalieni walioshika dini nyingine. Kila siku tuangalia habari. Ni lini utaangalia habari wiki nzima iwe hakuna habari za watu ambao kwamba wamejiua? Ima mtu amejiua yeye au amemuua mkewe na watoto kisha akajiua yeye, au ameifunga milango akaitia nyumba petroli akawasha moto watu wote wakateketea. Mara ngapi twayaona katika matv? Ni kipi kinachowapelekea watu mpaka wakawa na zile fikra za kujiua? Ni kipi ambacho sisi Waislamu leo chatuzuia? Hata kama mtu ana matatizo, lakini hufika mahali akaona la, pamoja na dhiki zangu, pamoja na fikra nilizonazo, lakini fikra ya kujiua haiwezi kuja katika nafsi yangu. Ulama wametaja baadhi ya asbabu, lakini ndugu zangu, asbabi karibu zote ambazo ulamai wamezitaja, masala ya alqalaq, masala ya aliktiab, masala ya almurur katika mtu kupitiwa na matatizo mengi, masala ya mtu kujiona kwamba yuko pweke, masala ya mtu kujiona kuwa amebaguliwa, masala ya mtu kuona ya kuwa mambo yake hayaendi, masala ya mtu kila analolijaribu aona kwamba halifaulu, masala ya mtu kukataliwa mathalan na mwanamke au mpenzi wake. Yote haya ukiangalia ndugu zangu, utayaona ni mambo ni mutaalliqatun bin nafs, ni mambo hufungamana nafsi. Lakini ndugu zangu, uangalieni Uislamu. Jambo la kwanza, Uislamu umetufundisha manhaj. Uislamu umetufundisha manhaj ya al-iman bil qada'i wal qadar. Uislamu umetufundisha tuamini, na ndivyo tunavyoamini kwamba chochote ambacho kimekupata na kitakupata ni kwa qadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Ndugu zangu, twajua faida ya kuamini alqadha au kuiamini qadha na qadar, faida yake nini? Mojawapo wa faida ya kuamini alqadha wal qadar ni wakati wowote linapokupata lolote, kabla hujafikiria masala ya kujiua, utajua kwamba hili ambalo limenipata ni kwa qadhaa ya Mwenyezi Mungu. Aya zimejaa tele zinazozungumzia masala haya. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi Amwambia Abdullah ibn Abbas, amwambia wa'lam, hadithi ndefu, lakini amwambia wa'lam, jua ewe kijana kwamba binadamu wote, binadamu na majini, law ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in ma katabahu Allahu laka ma nafa'uka. Mtume amwambia jua, lau binadamu na majini dunia nzima watakusanyika wakubaliane, twataka tumnufaishe huyu kijana na kitu fulani, maadamu Mwenyezi Mungu hakujalia unufaike, hakuna hata mmoja atakaye kunufaisha. Kisha akamwambia na kinyume, na ujue lau binadamu na majini watakusanyika wote wakubaliane kwamba wakudhuru, mwida Mwenyezi Mungu hajaandika madhara yale kuwa yatakupata. Mtume amwambia Ibn Abbas hayatakupata madhara yale. Kisha akamaliza kumwambia jaffa alqalamu wa tuwiyat as-suhuf, kalamu ishakauka haiandiki tena. Wa tuwiyat as-suhuf, makaratasi yankunjwa kunjwa, yale yatakayokupata yashaandikwa, hakuna kipya, na yale ambayo kwamba hayatokupata yashaandikwa, hakuna kipya. Al-imanu bilqada'i walqadar. Leo ndugu zangu Waislamu, lau wasiokuwa Waislamu watafikiria au wataiamini alqada'u bilqadar, wataiamini alqada'u walqadar, hakuna hata mmoja ambaye atakuwa na fikra ya kujiua, kwa sababu kila mmoja atajua lolote linalompitia katika maisha yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipanga jambo kama lile. Uislamu umekuja na manhaj ya al-ihtisab. Manhaj ya al-ihtisab. Al-ihtisab Kiswahili ni kutaka thawabu. Leo ndugu zangu, kuna watu huenda wakajiua kwa sababu labda ameondokewa na mtu wake, labda amefiliwa na mtu wake. Sasa yuona mimi pia nina faida gani ya kuishi? Mtu ona afadhali mimi pia nijinyonge niondoke duniani. Wakati Uislamu, sisi Waislamu twafundishwa ya kwamba lau umeondokewa na mtu wako, ihtasib, tarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwangalie Mtume yuamfundisha mmoja katika maswahaba. Kuna sahaba wakati wa Mtume alikuwa na mtoto, hana mtoto mwingine, ni huyo tu mtoto wa kiume. Ini lake, roho yake. Wajua tena mtoto akiwa mmoja, namna unavyomwangalia ni zaidi ya jicho lako unavyomchunga. Huyu bwana kwa mapenzi yake kwa mtoto wake, aendapo huwa amemshika mkono mpaka akaenda mbele ya Mtume. Yule bwana akiketi hapa, mtoto wake humweka hapa. Safari moja alipokuja, amekuja peke yake. Mtume akamuuliza, aina waladuka, mtoto wako yuko wapi? Yule bwana akamwambia, mata ya Rasulullah, ankufa. Na wakati wamwambia Mtume mtoto wangu amekufa, alimwambia kwa ile huzni kubwa, yani ni jambo limemuathiri, na taban lazima limuathiri, ni mtoto wake, ni faldhatu kabidihi. Mtume Muhammad alisoma ile huzni katika uso wa sahaba. Mtume yuamfundisha manhaj al-ihtisab. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, araaita, nipe habari, lau kiyama kimefika, kisha Mwenyezi Mungu amekwambia uende peponi, na pepo ina milango minane, kila mlango utakaokwenda, kila mlango katika hiyo milango minane, ukikaribia ule mlango amuona mtoto wako akuita, baba njoo, baba njoo, baba njoo. Ukiondoka ukaenda mlango mwingine, mtoto wako ankutangulia, hujafika kuita baba njoo, baba njoo. Mtume muulize yule bwana, utajisikiaje siku ya kiyama? Yule bwana akamwambia Mtume, nitafurahi sana ya Rasulullah, ikiwa siku ya kiyama kila mlango nitakaofikia mtoto wangu atakuwa yuaniita. Mtume akamwambia, fadhalika laka, fanya subra, tarajia thawabu. Siku ya kiyama kila mlango utakaokwenda mtoto wako atakuwa yuakuita baba njoo, baba njoo. Manhajul ihtisab. Na ndio leo ndugu zangu twafundishwa katika Uislamu, mtu akifiliwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha au akhluf li badalan khairan minha, kwa sababu ni manhajul ihtisab. Ikiwa leo nimefiliwa na mtoto ala sabili almithal, hata nikazipasua nguo Hata nikalia namna gani, hata nikasema roho itarejea awe hai. Ikiwa roho haitorejea kuwa hai, Uislamu watuambia manhajul ihtisab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto aitwa Ibrahim, alizaa na Mariatul Qibtiyya. Baada ya miezi 18 mtoto akafariki. Mtume alihuzunika, akawa yuwatokwa na machozi. Abdurrahman ibn Auf akamwangalia Mtume akamwambia, Rasulullah, hata wewe pia hulia? Mtume akamwambia, innal aina latadma wa innal qalba la yahzan, hata haya macho pia hutoka machozi, moyo wangu pia nao huhuzunika. Hata kama ni mtume, mimi pia nina hisia za kibinadamu. Wala naqulu illa ma yurdhi llah, hatusemi illa kinachomridhisha Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha mtume akamalizia kusema, wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, sisi tuna huzni mwanangu Ibrahimu kwamba umetuondokea. Na hapa ndugu zangu, Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam katika munasaba maneno haya, zamani mtu anapofiliwa, Mtume asema inna Allaha la ya'khudhu bidam'i al-aini wala bihuzni alqalbi walakin ya'khudhu bihadha. Kisha Mtume akaushiria ulimi. Mtume asema Mwenyezi Mungu hatamuadhibu mtu siku ya Kiyama bidam'i al-aini, kwa sababu umefiliwa ukalia, Mwenyezi Mungu hakuadhibu. Wala bihuzni alqalbi, wala Mwenyezi Mungu hatakuadhibu siku ya Kiyama kwa sababu umefiliwa ukahuzunika, Mwenyezi Mungu hakuadhibu. Mtume asema walakin ya'khudhu bihadha, akashiria ulimi, atakuadhibu siku ya Kiyama baada ya kufiliwa ulisema nini? Baada ya kufiliwa ulikuwa ukisemaje? Twasema letu ya Kiswahili yale, kama si afadhali ningelikufa mimi, wewe ukabakia hai, hii ni dhulma. Kuna wengine ambao walikuwa wafaa wafe, mbona unkwenda wewe kijana umeacha watoto wadogo? Nani amesema Mwenyezi Mungu huangalia maslahi ya mtu? Nani? Kiswahili wasema Mwenyezi Mungu hapigiwi salala. Katika misemo ya Kiswahili, Mwenyezi Mungu hapigiwi salala, wala Mwenyezi Mungu haangalii maslahi ya mtu. Huwezi ukasema salala, familia nzima wote wamekufa siku moja kwa gari, ulikuwa watakaje? Na mwenyewe amepanga hivyo. Familia nzima wamekufa kwa wiki, Jumamosi ankufa baba, Jumamosi nyingine ankufa mama, Jumamosi nyingine ankufa mtoto, Jumamosi nyingine ankufa nani. Kama namna wakati wa COVID ilipoanza tukasikia familia fulani watu walikuwa wakifuatana kufa, mtu aseme mambo gani? Kwa Mwenyezi Mungu hapigiwi salala. Mwenyezi Mungu hatotuadhibu bi dam'i al-aini wala bihuzni al-qalb, atakwenda kutuadhibu bihadha. Ndugu zangu, Uislamu umetufundisha mambo mengi katika kukabiliana na dhahiratul intihar, ambayo kwamba leo ndugu zangu ukisoma utaliona ni jambo ambalo kwamba limeenea. Mathalan, ukiangalia zile ihsaiyat, kwa nikiangalia katika hii mitandao, kuangalia ihsaiyati kati ya ulimwengu wa Waarabu na ulimwengu wa Wazungu, Amerika peke yake wasema kwa mwaka watu ambao kwamba yantahiruna, watu ambao kwamba wajiua, na kujiua kwao serikali ya jua zile sababu na kuandika, wamesema kwa mwaka wafika milioni 1.5. Kwa nini watu wajue kwa kiasi hichi? Kwa mwaka milioni 1.5 ni watu wengi sana, ambapo ukisoma katika al-alamu al-arabi utaona nisba ni kidogo. Leo ukija ukisoma katika al-alamu al-islami, sisi pamoja na kwamba ni Waafrika ni Waislamu, ukiangalia nisbatul intihari kwetu ni kidogo. Ukiangalia nisba ya watu kujiua katika dini nyingine utaiona nisba ni kubwa. Ni kwa sababu katika Uislamu kuna mabadii ambayo mtu akishikamana nayo ile fikra ya kujiua hutoka, ile fikra ya mtu kujitoa uhai huondoka. Mabadii hayo hayamo katika dini nyingine. Na hapa ndugu zangu ndipo nitakapomalizia kwa kusema, na huu ndiyo uzuri wa dini yetu ya Kiislamu, Kwamba umetutayarishia misingi ambayo zamani Muislamu akishikamana nayo ataishi maisha salama salmini mpaka akutane na Mola wake Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.